Mipaka ikiwa kwenye nchi nyingi zilizoko ndani ya Afrika yetu, lakini wakiwa pia na uwakilishi ndani ya Burundi na imani pia DRC ipo, kuna Kenya. Maana yake ukuaji wa CRDB pia ni mahusiano mazuri yanayojengwa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha na kukuza uchumi wetu na uchumi wa taifa kwa ujumla. Nachelea kuwa na maneno mengi kwa sababu nina furaha kubwa. Mtakumbuka nilipoapishwa, moja ya kazi kubwa niliyoambiwa na Daktari Samia hadharani ni kuja kuchochea sekta ya utalii katika mkoa wetu wa Arusha. Jambo hili alilitamka hadharani kwa sababu alitaka pia wananchi wajue kwa nini Makonda ametumwa kwenda Arusha. Jambo hili si kwamba halifanyiki, linafanyika, lakini alitaka tuongeze chachu kwa mtoto utalii aliyemzaa mwenyewe kwa kuanzisha Royal Tour na kuifanya dunia kuona na kuendelea kumiminika katika mkoa wetu na nchi yetu, na kutoka kwenye idadi ya wageni milioni 1 na point sasa tunakimbilia kwenye milioni 2 na kuwa na pato letu lisopungua dola bilioni 3, jambo ambalo linaendelea kuvunja rekodi. Lakini kama vile haitoshi, ameendelea kuchochea kwa yeye mwenyewe kuwa champion wa utalii. Na katika jambo hili kweli hatuna sababu ya kukaa kimya zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe nguvu, aendelee kuifanya kazi hii kwa moyo mkunjufu ili Tanzania yetu iweze kunufaika na utajiri ambao Mungu alitupa kabla na tangu hatujaumbwa. Nina mambo matatu. Moja ni kushukuru CRDB. Nilipokutana na makamanda wa mkoa wa Arusha, kichwani mwangu na moyo wangu ulitamani kuwaongezea vyenzo au vitendea kazi ili nipate nafasi ya kuwalaumu. Mara nyingi tunapenda kuwalaumu watu bila kujua hali walizonazo, bila kujua mazingira ya utendaji wao wa kazi, na bila kujua changamoto wanazozipitia kuwafanya wasifanikishe dhamira na nia njema walionayo. Nimekaa nao kikao na nikawaahidi kwa kujua kwamba usalama ndio fundamental principle namba moja kumfanya mtalii aje. Yaani mtalii hawezi kuja kwenye mji ambako hapako salama. Na usalama una usalama wa kwake mwenyewe, usalama wa mali zake, lakini usalama wa chakula pia. Unajua watu hawaelewi ya kwamba kwenye chakula pia kuna umuhimu sana wa kuwa na chakula ambacho kinamfanya mtu leo hii mgeni akija akala chakula afu akavurugikiwa asienjoy tour yake, akirudi kule hata simulia wanyama aliowaona, atasimulia taabu na mateso aliyowapata. Na mkutano wetu wa uwekezaji tuliofanya hapa tukiwa na Profesa Mkumbo, waziri wa uwekezaji, tukiwa na waziri wetu wa utalii, tukiwa na naibu waziri wa utalii, tukiwa na naibu waziri wa uchukuzi, tukiwa na timu ya Wizara ya Fedha na taasisi zote za utalii, tulifanya katika ukumbi huu, tulijadiliana mambo 10. Moja la kwanza ni usalama. Kwa namna hiyo nami nilipokaa na makamanda nikasema naweka commitment yangu kama kiongozi kwa champion wa kutafuta vitendea kazi ili tuwe na kila sababu ya kuanza kuonyoshea mikono polisi ya kwamba tumewawezesha na tunawalipa mishahara. Kwa nini uhalifu unaendelea kuwepo? Swali hilo ili tuweze kulijibu vizuri lazima tuwape vifaa vya kutosha. Kwa hiyo kaka yangu MD, nilitoa pledge ya kutafuta pikipiki 50. Nikatoa pledge ya kutafuta baskeli zinazotumia umeme 100 na nikatoa pledge ya kutafuta magari 20. CRDB mmekuwa wa kwanza kunijengea heshima ya safari niliyoahidi kwa makamanda wetu. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwashukuru sana. It was a short notice na mnafahamu sijamaliza, nafikiri jana ujuzi ndio nimetimiza mwezi mmoja tangu nije hapa Arusha. Kwa ndani ya ahadi ya mwezi mmoja na tayari kuna pikipiki 20 zimeshaingia, na niwahakikishie makamanda haitakwenda zaidi ya miezi mitatu, kwa sababu target yangu siku 100 zangu.
Ndio nimeshamalizana na kila aina ya ahadi niliyoitoa, alafu na mimi naanza kula maisha Arusha. Kwa sababu haiwezekani nikawa bado naishi kwenye ahadi. Unajua ahadi ni deni. Ukiwa unadaiwa hata maisha yako kidogo yanakuwa na stress. Kwa hiyo matamanio yangu ya kwamba kabla ya siku 100 tutakuwa tumeshakamilisha pikipiki, tumeshakamilisha baskeli na tumeshakamilisha magari. Ili sasa kazi ya ulinzi na usalama tubaki tu kuuliza kwa nini tunasikia kuna malalamiko. Hasa hapo tukifika, sura yangu na ya kamanda haitakuwa nzuri. Na bahati nzuri kaka yangu Sekelo afahamu tu, nimekulia kambini, alafu kidogo nikapita kwenye mafunzo mazito ya neno la Mungu. Liko andiko linasema hujapewa roho ya uoga bali roho ya ujasiri. Kwa hiyo uoga mimi sina, ili mradi tumekubaliana. Kwa baada hapo utasikia kama kamanda hakuna usalama mtaani, nitamlalua hadharani, kwa sababu nimetoa pledge hadharani na namtafutia vifaa hadharani. Kwa mambo yakienda mazuri nitamsifia. Sasa wale mnaosema sasa unajua hapo inabidi kuwa na hekima, hakuna hekima kwenye ukibaka na mwizi anayeweza kupoteza heshima ya taifa letu. Kwa hiyo ninawashukuru sana CRDB kwa upendo wenu na kwa umahiri wenu na kwa utayari wenu. It was, yani huwezi kusema hata ni short notice. Viongozi, na niwaambieni, barua niliyoituma ukiiona leo, CRDB wametekeleza ndani ya siku zisizozidi 7. Ni upendo mkubwa sana walionao, si tu kwa wananchi wa Arusha, bali kwa wateja wanaofanya biashara na benki yetu ya CRDB. Na kama anavyosema kakaangu, kwa kweli tumetoka nao mbali. Kwa kampeni ya kujenga ofisi za walimu wakati iko Dar es Salaam, CRDB kwa mara ya kwanza walipledge na wakaingiza 200 million kuhakikisha kwamba wanakuwa mstari wa mbele kwa support walimu ili wawe na ofisi nzuri na bora na kuleta ufanisi katika utendaji wao wa kazi. Na hapa anaposema kakaangu Maji ya kwamba huu ni mwanzo, nina kila sababu ya kutokuwa na doubt hata kidogo. Maana yake kwenye vikundi vya wafanyabiashara na hasa wakina mama na vijana wa mkoa wa Arusha wakae mkao wa kula, CRDB iko mlangoni mwao. Na niseme tu ili wengine wasije wakasema kwamba hili wazo lilikuwa la kwetu, tulishateta na dada yangu. Sisi pia hapa Arusha tumepewa assignment na Daktari Samia ya kuongeza vyumba. Na watu hapa Arusha bado wana ndoto ya kujenga frame. Mimi kama mtumishi wao, kijana wao, ninawasihi mpango wa frame tuachane nao. Si kila mji una fursa zinazofanana. Ukiangalia kwa namba ya wakazi wa jiji la Arusha na mkoa kwa ujumla, hairuhusu sana kila mtaa kuwa na frame. Na ukiangalia aina ya wageni wanaokuja Arusha, hawaji kununua pipi wala sukari wala mchele, wanakuja kutalii na hitaji lao kubwa ni malazi. Leo hii tunapoongea, huu mkutano wa CRDB ni miongoni mwa mikutano 6 ambayo nimeshuhudia mikubwa inayoleta watu wasiopungua 1000 ndani ya jiji la Arusha na mkoa wa Arusha, wakati kapasiti ya vyumba vyetu haifiki kwenye hayo mahitaji. Tafasiri yake nini? Tuna fursa ya kutengeneza vyumba badala ya kutengeneza frame. Nimeshaongea na dada yangu Tuli, watakuja na mpango mzuri wa kuwawezesha, badala ya wewe kwenda kukopa kutengeneza frame, sasa watakuwezesha kutengeneza chumba cha kisasa ili mtalii akija mwenye kila grade, kama ni dola 30, kama ni dola 50, kama ni dola 100 atalala, na wewe utakuwa na nyumba yako isiyo depreciate kwa sababu ardhi bado inazidi kupanda thamani. Kwa niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha, mkae mkao wa kula, tuachane na frame, tutengeneze vyumba. Tuna wageni wengi hapa. Juzi tu kaka yangu tulikuwa na ugeni wa maauditor wa Afrika nzima, internal auditor wa Afrika walikuwepo hapa. Belinda Foundation imeleta wageni wengi sana, walikuwa wanadili na mambo ya climatic change hapa, walikuwa wamejaa.
Tumetoka kwenye mkutano wa Mei Mosi, tumetoka kukuwa mikutano mingi na tunaendelea kupokea mikutano mingi na mingi na mingi zaidi. Na mimi niseme tu, mji usiokuwa na ugeni ni mji mfu. Arusha ni mji ulio hai kwa sababu umebarikiwa kuwa na wageni wengi. Na ombi langu tuelewe, kazi anayoifanya Daktari Samia ya kujenga utalii huu si tu kwa faida ya watu wenye ndege, hata wauza mchicha wanakwenda kunufaika. Ongezeko la wageni linaongeza idadi ya hoteli kuchukua vyakula kwenye masoko yetu, vyakula kwenye mashamba yetu. Hata bei itapanda pale ambapo watalii watafanya nini? Wataongezeka. Na projection yake angalau tutoka kwenye milioni 1.89 kwenda mpaka kwenye milioni 5. Maana yake tukifika kwenye milioni 5 tuna uhakika maisha ya wananchi wa mkoa wa Arusha yatakuwa yako tofauti sana. Lakini kwa interest tu yenu viongozi wangu na wawekezaji wakubwa katika nchi yetu ni kwamba tayari tumeongea na Wizara ya Elimu, tunao mpango wa kufundisha vijana na wananchi wa mkoa wa Arusha waelewe potential zilizopo kwenye utalii. Si jambo jema mgeni anakuja, mwenyeji hata hujui nini anaweza akafanya kwenye masaa yake ya ziada. Si jambo jema mgeni anakuja anapokelewa leo hotelini pale, mhudumu wa pale hotelini hana hata taarifa ya vivutio vilivyoko ndani ya mkoa wa Arusha. Tunataka kila mhudumu na kila mtoa huduma, iwe ni ya taxi, iwe ni driver bodaboda, iwe ni kwenye hoteli, iwe ni kwenye migahawa, awe full aware, awe na taarifa zote za vivutio za kitalii ndani ya mkoa wake wa Arusha, ili mgeni anapokuja aweze kucommunicate naye na kumwezesha kuitumia pesa yake badala ya kulala, na wakati angeweza kuongeza tija. Lakini sambamba na hilo, niendelee kuwashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama, wameendelea kufanya kazi nzuri na ni kazi kubwa ya kuendelea kuhakikisha tuna contain na kushusha quality ya 5G tuseme, au kama walivyoungana ndugu zetu sasa hivi wako kwenye 6G, kuhakikisha kwamba uhalifu unashuka kwa kasi kubwa sana. Hivi leo nikwambie kaka yangu Maji ya kwamba Arusha sasa tunafunga kamera za kisasa ambazo zinaenda kuongeza kasi ya kupambana na uhalifu. Hapa mjini ukijichanganya wewe ukaja hapa ukafikiri sisi tumekaa kizembe kizembe, tunakuona kwenye baadhi ya mitaa unayopita. Na sitaki kuambia ni mitaa gani ili wewe mwananchi usijipange kwa kujua mtaa huu ndio wa kamera. Wewe jichanganye, tutakunyakua kama vile mwewe anavyokamata kifaranga, kwa sababu tuna uwezo sasa wa kuanza kuona mitaa yetu. Na nimeshaweka pledge ya kwamba ifikapo mwezi wa 6 tarehe 30 tunataka kuanzia airport Kia Kisongo kwenda mpaka Karatu kwenda mpaka Ngorongoro, kila mtu anapopita tunamuona kutoka kwenye commanding center. Lakini pia sasa tuko kwenye ufungaji wa taa kuhakikisha kwamba jiji la Arusha sio jiji la watu waliokuja kulala. Huu mji ni wajanja na mkoa huu ni wa watafutaji. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba tunaongeza mwanga, mwanga utakaofanya watu wafanye shughuli zao usiku na mchana. Na Mwenyezi Mungu akituwezesha, mnamo mwezi wa 7 tutatoa tamko rasmi la kwamba sasa Arusha biashara ni masaa 24. Kwa naomba kupitia wizara hii kuwaomba wateja wako wa CRDB na wateja wa benki zingine waje wawekeze Arusha. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafungua milango. Tunahitaji kuwa na migahawa ya kisasa, tunahitaji kuwa na kila aina ya kumbi za kisasa, tunahitaji kuwa na klabu za kimataifa, ili wageni kama nyinyi mlivyofika leo, mnapomaliza shughuli zenu na kikao kinavyoisha pale, kuwepo na mahala mkienda mnaenda kuserebuka, kutumia, sinajua tena, siwezi kusemea sana Profesa Bey kwa sababu maadili yale ya kiutumishi yanawezekana yanamfunga kutokea mahala akiwa amepiga pensi, lakini bahati tulionayo kwenye generation yetu hii, yako mambo ambayo wazee wetu na sisi vijana hatuna tofauti nao. Yaani tumebahatika sana. Zamani kulikuwa na utaratibu mgumu kidogo, lakini kipindi hiki yako mambo ambayo wazee na sisi vijana Iko namna tukiangaliana tunajua kwamba hili jambo tuko pamoja. Yaani in another way we don't shout, we always whisper. Na mambo yanatokea. Kwa hiyo naomba kutumia hadhara hii kuwaomba sana wananchi wote wa Tanzania na wageni wa nje ya Tanzania, Arusha imefunguka kwa uwekezaji. Njooni muwekeze. Tunahitaji migahawa mingi ya kisasa, tunahitaji kumbi nyingi za starehe, kwa sababu tuko tayari kuwahudumia na kutimiza ndoto na azma ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Jamani, mnafahamu mtu akipewa kitu alichoomba, si ndio? Huwa anakuwa na muda mwingi wa kuongea. Lakini bottom line ni shukrani na kuhakikishia kwamba CRDB imeonyesha mfano. Tunaomba na taasisi zingine ziungane nasi, si tu kutusapoti kwa namna hii mliofanya, lakini pia tungetamani mikutano yote mingi ya kikanda, ya kimataifa, ya kimikoa, hata ya kifamilia mje muifanyie Arusha. Na nakuhakikishia kakaangu Majidi, tuna mpango wa kuuza mpaka baridi. Tunakoelekea tuna mpango wa kuuza mpaka baridi, kwa sababu baridi ni bidhaa adimu na inapatikana Arusha tu. Kuna watu huko na hata kule nilikotoka wanateseka na joto. Alafu fahamu, mtu anayeishi kwenye joto ana changamoto nyingi sana. Sijajua kama naweza kuwa sahihi, lakini najua wanahabari baadaye wameweza mkanikoti na mkanitengenezea zengwe huko watu wakajadili, lakini wala sina sababu ya kusita kusema mawazo yangu, kwa sababu kila mtu naye ana mawazo. Kuna kipindi wakati tunahubiri Injili miaka kama 12 iliyopita tulienda mkoa mmoja. Sasa tukawa tunamuongoza bibi wa watu sala ya toba. Kwambia bibi, sema Bwana Yesu, asema Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako, nisamee dhambi zangu, asema zote, akaanza kuzitaja bibi. Sasa kwambia nimeamua kuyaacha yale ya nyuma, akaanza kuyasema. Sasa mengine akiyatamka katikati ya watu na si viongozi wa kiroho tuna jukumu la kuyaweka kwenye fundo kidogo ili asiyaseme yote. Mwisho akamwambia bibi, kwa nini unatamka haya? Sema ninavyokuambia. Bibi alisema hivi, hayo unaoniambia ni yako na mimi na ya kwangu. Kwa hiyo pamoja kwamba mimi mkuu wa mkoa, lakini mimi na yangu. Naelewa kwamba yako majiji yanapata mateso ya joto, na ukikaa kwenye joto kwa muda mrefu, utafiti wa wanasayansi, sijaongea na Profesa Janabi, lakini wanasayansi wanaonyesha kabisa kwamba hata uwezo wako wa kufikiri na kiwango chako cha stress kinapanda, na ina wakati ukawa mkali tu kwenye familia, kumbe ni madhara ya joto kali. Kwa hiyo mkoa wa Arusha kipindi hicho kikiwafikia wananchi wa mikoa mingine, tunawakaribisha katika jiji letu la Arusha na hususan kwenye mkoa wetu, na tutaongea na mahoteli, tutakuwa na special rate kwa couple watakaokuja kwenye nyakati za baridi katika mkoa wetu wa Arusha, ili mje muimarishe mahusiano, mpunguze stress, mtakaporudi muweze kujenga ufanisi mkubwa wa utendaji wa kazi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na tena na tena na niwakaribishe Arusha na wahakikishia CRDB tuko pamoja na usalama umeimarika zaidi, na sikwambie mtu, hata vijana waliokuwa wanasemekana wanafanya matukio ya kihalifu nao wameamua kuacha, na Daktari Samia amenipa maelekezo mahususi ya kwamba vijana wale tuwatengenezee program, na tayari tumeshaanza kutengeneza program. Tunataka mkoa wa Arusha uwe ni mkoa wa kiuchumi, sio mkoa wa kisiasa. Hatutaki uwe ni mkoa wa malumbano ya kisiasa, tunataka uwe ni mkoa wa kiuchumi. Tunataka kila mwananchi wa mkoa wa Arusha a maximize profit. Na mimi niwaombe tu, mkikaa kwenye kikao, tunahitaji kuwa na processing zone. Tuna mazao mengi sana yanayolimwa kwenye nyanda zetu za baridi, hasa Kilimanjaro, Arusha na Manyara, lakini tunayauza nchi jirani yakiwa hata hayajaweza kuwa processed. Na wakienda kule wanaenda kuprocess, afu wanapaki, wanaweka na lebo yao. Huko duniani wanapata heshima na pato kubwa sana. Ninaomba tuangalie namna ya kuwawezesha hawa wazawa ili tuwe na processing zone hapa, na bahati nzuri tuna uwanja wetu wa ndege, ni rahisi kupakia na kupeleka product moja kwa moja Kwenye masupermarket makubwa huko duniani, ili Tanzania ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo kwa kweli amedhamiria iweze kuwanufaisha kila wananchi. Baada ya kusema hayo, jamani, niwashukuru tena na tena. Najipanga kwa ajili ya kampeni ya usafi, na nikwambie tu tunachukua kampuni ya JKT. Kwa zile dustbin za CRDB itakuwa na ulinzi wa JKT. Manake hakuna mtu atakayeiba, lakini pia zitatunzwa na kuwa safi kama ambavyo jeshi letu lilivyo safi. Lengo letu ni kwamba kila uchafu, nyanya ukikuta chumbani ni uchafu. Naomba kurudia, nyanya ukikuta chumbani ni uchafu, lakini ikiwa jikoni ni bidhaa muhimu na ya maana katika viungo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha tujitahidi kila kitu tukiweke pahala pake, including tabia. Ukiwa na tabia chafu, manake sisi kiusalama tutakutemu wewe uko misallocated, tutakuallocate sehemu sahihi kwa matumizi sahihi. Asanteni sana.